Shule tano za msingi katika maeneo yaliyoathirika na mashambulizi katika kaunti ya Lamu bado zimesalia kufungwa. Shule hizi zimefungwa zaidi ya juma moja baada ya wanafunzi wengine kufungua shule. Rahma Rashid anaarifu.
Baada ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa Lamu, shule katika maeneo yaliyoathirika zaidi na mashambulizi hayo katika wadi ya Mkunumbi zimesalia kufungwa. Katika shule ya msingi ya Juhudi, waliosazwa hapa ni mbuzi pekee wakilisha, kufuli zikining'inia milango ya madarasa. Walimu, wanafunzi wote wamesusia kufika shuleni wakihofia kushambuliwa.
Elimu hapa Juhudi hakuna, hakuna kabisa. Tangu kupiwa hata hiyo hakuna mwanafunzi ameweza kurauka shuleni. Walimu pia hawakuja kutoka Mandi. Hakuna kitu kwa ujumla, hakuna kitu inaendelea kwa saa hii.
Tangu wafungue watoto kulipikwa ya kwanza, watoto wakakuja shule, wakati iliongezeka kama wiki moja, wakati iliongezeka sasa hakuna mtoto amekanyanga shule, sababu kila mtu sasa ako katika hofu. Tutafanya nini? Tutaanzia wapi? Tutamalizia wapi? Tutaokoa maisha yetu ama watoto wataenda shuleni? Haiwezekani.
Wakazi maeneo haya wanaendelea kuhama vijiji vyao kusaka sehemu salama kutokana na tishio la ugaidi. Pikipiki, baiskeli, tuktuk zikitumika kupakia vitanda, nguo, mifugo, wengine wakipata hifadhi mashuleni, vichakani. Nyumba zimesalia kuwa mahame.
Kwa manyumba hatuishi, tunaishi vichakani. Sasa na hata huko kichakani pia tuko na wasiwasi, hatujui ukiwa hivyo unasikia marisasi sasa unaanza kukimbia. Saa zingine tunaenda hata utakutana na wao ama utafanya nini? Sababu unakimbia hivyo unasikia risasi sasa inapita, inakubidi sasa hata tukae mahali pamoja.
Kitu kidogo tu ambacho kinatuhofisha tu ni huo usalama hakuna. Sisi tumekuwa wakulima ambao tunalima sana, lakini shida kubwa ni kuona ya kwamba hatuna maafisa ambao wanatuchunga, na hiyo ndio kitu kubwa ambayo inatufanya hata unaona tunahama, sababu ikiwa unakuja unakutwa shambani hauna wa kujitetea, unafukuzwa mbio, inabidi sasa utoke.
Maafisa wa usalama wa kutosha wametumwa katika maeneo hayo na kaunti ya Lamu kwa jumla ili kushika doria angani, barabarani, misituni. Ulinzi umeimarishwa kudhibiti mashambulizi.
Najua kwamba hizi visa pia za ukosefu wa usalama sehemu za Widho na hapa tuliko, kuna shule kadhaa za msingi ambazo zimeathirika na hizi visa, sababu hata wazazi wamekimbia makwao, watoto pia wameandamana na wazazi, kuta kwamba shughuli za masomo katika shule zetu ikiwemo hii ambayo tuko ya Juhudi Primary, ingine inaitwa Widho, ingine shule kadhaa ambazo ziko area hii bado watoto wasomi. Lakini tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wazazi wamerudi kwa mashamba zao, ndio watoto waweze kuendelea na shughuli zao za masomo.
Tangu mashambulizi ya kigaidi kuendelea kushuhudiwa maeneo ya mashambani, elimu imetatizika huku mashule yakisalia kuwa mahame. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.